Kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zuberi, amesema dawa hizo wamezikamata zikiwa kwenye polo zikiwa zimetelekezwa katika eneo la bandari ya Mkoani kisiwani Pemba.
Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya wakiwa katika operation za kupambana na dawa za kulevya mkoani wamekamata kipolo chenye dawa za kulevya kikiwa na vifuko vya plastiki 140 ambapo kila kifuko kimoja kuna kete 200, jumla kete 28,000. Hiki ni kiwango kikubwa sana hapa nchini ambacho kimekamatwa kwa usiku wa kuamkia leo.
Aidha, Kanali Burhani amewataka waendesha bodaboda na wabebaji wa mizigo kutokukubali kubeba mizigo ambayo hawaifahamu, kwani inaweza kuleta athari kwao. Kanali Burhani ametumia fursa hiyo kuwasisitiza wananchi kutoa mashirikiano katika kudhibiti uingizaji wa madawa ya kulevya ili kujenga kizazi bora.
Naomba nitoe rai kwa wananchi kwa ujumla, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza janga hili thakili la dawa za kulevya hapa nchini. Natoa rai pia kwa wachuuzi na bodaboda waache mtindo wa kubeba vifurushi ambavyo hawajui ndani yake kuna nini. Lazima kila mmoja atekeleze wajibu wake na wajue kila mmoja amebeba nini ili aweze kuepuka mkono wa sheria. Na kuombeni wananchi tushirikiane na waandishi wa habari kwa ujumla kuhakikisha kwamba Zanzibar tunaiacha salama kutokana na dawa za kulevya. Asante sana.